Kamati ya ushauri kuhusu usalama wa kitaifa imewasilisha hati ya kiapo katika mahakama ya upeo kupinga madai kwamba ilitaka kushawishi matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9. Katika hati ya kiapo iliyowasilishwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo, walikiri walikutana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati ila kwa swala la usalama. Kamati imesema madai kwamba ilikuwa na nia ya kuvuruga matokeo ya urais, mbali na kutokuwa na ukweli, yalilenga kutilia shaka utendakazi wa afisi maalum za serikali.
Kujibu hati za kiapo zilizowasilishwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati, kamati ya ushauri kuhusu usalama wa kitaifa ikiongozwa na mwenyekiti wake Joseph Kinyua ambaye pia ni mkuu wa utumishi wa umma imepinga madai yaliyotolewa dhidi ya wanachama wake kwamba walimtembelea mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ili kumshawishi kubatilisha uamuzi wa Wakenya kwa kumtangaza mgombea fulani kuwa mshindi. Katika hati ya kiapo, Kinyua anasema awali juhudi za kuzungumza na Chebukati na wanachama wengine hazikufua dafu. Fauka ya hayo, Kinyua anasema kikao kilifanyika kutokana na kucheleweshwa kwa matangazo ya kura za urais na jinsi matangazo hayo yalivyopeperushwa pamoja na kuzuiwa kuonekana na wananchi. Anasema hatua hiyo iliongeza uwezekano wa kuzua taharuki na kuhatarisha uwezekano wa kuzuka kwa ghasia nchini. Wakati huo huo, Profesa Kithure Kindiki ambaye ni ajenti mkuu wa Kenya Kwanza amewasilisha ombi la kutaka makamishna wa tume ya IEBC kuondolewa kwenye rufaa wakiwa washtakiwa tofauti. Kindiki amesema hatua ya makamishna kuwa washtakiwa tofauti ni kinyume na kifungu cha sheria nambari 140 cha katiba, akisema hatua hiyo itasababisha rais mteule kutopata haki. Maombi sawa na hayo yamewasilishwa na naibu ajenti mkuu wa United Democratic Alliance Josphat Nanok, ambaye pia anauliza kwa nini makamishna wawe washtakiwa. Nanok anasema ni kinyume cha katiba kwa kuwa uchaguzi mkuu uliopita ulisimamiwa na tume ya IEBC na si makamishna binafsi. Wakati huo huo, John Githongo amewasilisha hati ya kiapo akikanusha hati ya kiapo ya awali. Anadai ukweli wa hati za kiapo ni kuhusu taarifa za mtandao zilizotolewa na akathibitisha zilikuwa picha zilizonuiwa kuonyesha jinsi mtambo wa takwimu wa IEBC ungefunguliwa na matokeo kuvurugwa. Nancy Okware, Darubini.